Mashabiki wa Yanga ni miongoni mwa mashabiki ambao wanajiamini sana. Hii inatokana na timu yao kuto kupoteza mchezo wote katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2021 2022. Yanga hawajapoteza mpaka sasa, wameshinda na kutoka sare tu. Na leo walikuwa wanacheza dhidi ya Namungo ambapo mchezo wa kwanza walipata sare ya mbinde sana. Wengine wanasema pengine Yanga angepoteza kwa sababu Namungo alionyesha kucheza vizuri nyumbani. Na baada ya game tupata nafasi ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa Yanga, wana nini cha kusema kuhusiana na ushindi huo.
Tumeibuka na ushindi wa goli 2-1 ambao ushindi unatupeleka leo mechi ndio kwa sisi finali kwetu sisi. Zile mechi ambazo tunasema kwamba ni ngumu kwetu sisi, hii mechi imetutukiza lakini tumeweza kuimaliza. Imetupeleka moja kwa moja kwenye mbio za ubingwa. Sasa hivi ukiwauliza wanasema haina shida hata kama wakiwa mabingwa wao, sisi tunasubiri mechi inayofuatia ligi, tunashinda mashindano ya kimataifa. Asema ndio usemi wao, lakini sasa hivi ligi kuu tumeikamata. Yes.
Unaposema sasa fainali yenu ndio mmemaliza, manake unasema kwamba hiyo mechi na Simba uiofii, haiwazi kama fainali, haiwazi kama mechi ngumu.
Yaani sasa Simba sasa hivi wanakuja kucheza na sisi wakiwa wana pressure wao. Sisi hata tuamue tusije wapate pointi 3. Haina shida, no problem wanasema. Lakini wakitia magugu na uwanja huu wanasema uwanja ambao hatoki mtu. Wakija hapa hiyo tarehe 30 kama wataingia huo muda unaopangwa mpaka sasa hivi saa 11 mpaka sasa hivi saa 11 tunaongea ndio mechi inachezwa tarehe 31 saa 11 jioni, si ndio? Kama watakuja muda huo
Kutatokea nini?
nakwambia huyo Mayele, si umemuona Mayele mzee alikwambia bado Namungo, bado Simba, bado nani? Kwa shughuli imeisha.
Alisema bado Simba na Inonga, maana hapo kuna Simba na Inonga.
Shughuli imeisha.
Kwanza wewe unazungumzia kuna Simba afu kuna Inonga.
Nakwambia hivi, amesema Simba na Inonga. Inonga sio mtu wa hivi wa kuchalaza.
Anachapa. Ya kwanza alichapa.
Ya pili sasa Mayele kasema hivi, mimi nilijua ni fair play kwamba ndugu yangu mwana kijiji mwenzangu, kumbe yeye ana jambo lake lingine tofauti.
Ya kwanza alichapa kwanza. Ya kwanza alichapa.
Basi naanza na Namungo, simeona? Simeona? Tobo, tobo.
Katetema.
Alafu baba Mayele hamna kumzuia. Tuongee ule kweli. Hakuna kumzuia. Kwa hiyo kina Inonga. Inonga kama Inonga ndo Inonga wake ndo beki yake. Na waomba jamani, jitahidini tafuteni beki nyingine. Huyu Mayele hafai. Mayele amejiapiza. Namungo Simba amesema lazima, lazima.
Yanga na kitu gani special mpaka sasa hivi hajafungwa kwa namna ambavyo michezo yake umeitizama?
Mimi niseme tu ubora wa kikosi cha Yanga Afrika, kikosi kiko bora sana. Yaani hii timu ya Yanga Afrika sasa hivi ambayo kila upande, kila sehemu imejizatiti kwa asilimia 100 sana, kwa sababu ukiangalia kila nafasi na nafasi ya wachezaji watatu wanne. Kwa hiyo kila anayepata nafasi anapambana, anapigania. Kwa hiyo hicho ndo special sana kwa sasa hivi. Yeah, yani
Cha mwisho cha kumalizia cha kuambia watani zenu kesho wanacheza kule mchezo wao wa kimataifa, wanasema
mimi niseme tu ndugu zangu, sisi kila heri tunaombea. Mtaporudi tutaonesha msimamo unasemaje wa ligi kuu. Kama mtachukua ubingwa wa mashindano shirikisho, maana useme kila bingwa blaza, shirikisho.
shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika.
Yaani kombe la shirikisho watu walioshindwa. Yaani toka kila bingwa mlioshindwa.
Kwa hiyo nataka useme ni la failure.
F. Ila F hii F wasioitaka, unajua F wanaoitaka sasa hivi duniani kote ni F ya mafuta ile F full. Ndio wanaitaka sasa hivi. Lakini F ya Simba sio haitakiwi. Kwa hiyo niwaambie jamani, Simba Sports Club, mimi nawaombea ushindi, mpate ushindi, lakini mwisho wa siku tunakuja kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Tutaonesha msimamo unasema.
Jimmy Mazaka, mfalme wa Lumba, mambo vipi?
Poa poa kama kawaida, kama bien.
Bwana, mmefanikiwa kushinda Young Africans mbele ya Namungo ambayo ni timu ngumu ambayo timu inawasumbua kwa muda mrefu, lakini mmeweza kupata point. Vipi?
Ya, na ndio maana unaona sasa hivi sisi tumekuja na system. Nikisema kama Yanga iko na system ya Operation Dragon, lazima watu wakubali na watu waelewe Dragon ni nini. Dragon ni nyama fulani. Isishtue kwa Namungo tu, tulianzia hii tokea nikifikiri Mkwakwani kwa Coastal Union, sawa?
Mko kwani
Na tunakuja tunaonesha nao. Hii nisawaambia, narudilia tena kuambia, hii sio Yanga ya kina Molinga ama sio Yanga kina Shishimbi. Hii ni Yanga kina Solda ya Bemba, kina Bangala, kazi chafu. Hii ni ya kina Aucho. Sasa hivi kama kina Feitoto waite kina Maradona. Unaelewa?
Nani anaitwa Maradona?
Feitoto, Maradona, wakina Ndibazonkiza, Aka Leon 10. So hii Yanga ni Operation Dragon, yani nisawaambia kama hii ubingwa ni wa kwetu. Huyo kocha aliongea sana.
Na kocha apashiwe kuongea hivyo. Sijui unanielewa? Kwa sababu alijidai sana na akapangia mtu fulani kama yeye anaweza kuwa sijui mechi ya leo akifunga Yanga, sijui Yanga itapoteza pointi 3 inakuwa 7, 7 nyingine sijui mtani wetu tunafanya naye inakuwa sijui ngapi. So hizo ni ndoto. Ndoto.
Wakati anaongea ulikuwa unawaza nini, kwa maana ukitazama picha ya kikosi chako na namna ambavyo mechi itaenda kuwa?
Yaani mimi Yanga sasa hivi hata ukiniletea timu gani ya Ulaya, achana kwanza na hizi za ligi hapa. Niletee tu timu kutoka Ulaya. Timu kutoka ndio linganishe na Yanga sasa hivi. Hizi zote za ligi hapo wewe jiulize mechi 21 hatujafunga hata moja. Sijui unanielewa? Manchester anafungwa, Chelsea anafungwa, nani anafungwa huko na huko, lakini Yanga ndio tu hajafungwa. Yaani inaweza kuwa historia ya dunia hii. Ila watu hawajui tu. Sijui unanielewa? Na sasa hivi waamini hicho. Tunapata mfungaji bora anatoka ndani ya Yanga, kombe tunachukua na atuachie FA na tuachie ligi. Na hii wao walikuwa unajua mechi ya leo ilikuwa kama mtego fulani hivi. So na wewe mwenyewe manjano zinatoka huko. Yaani kuna kitu walikuwa wanakuja nao target yao, lakini target yao haisimbe, haishike. Mama tabakita Yanga Afrika. Tunachukua mashabiki wa Yanga wazifanya tu hivi mkono.
Uache na kionjo kwamba cha timu yako Yanga.
Yaani sasa hivi unajua nyimbo yangu, nyimbo mpya ya Yanga inakuja. Soon inaleta nyimbo mpya ya Yanga. Sawa?
Kionjo kaka.
Si wataiba?
Chochote tu, hata freestyle tu ya mechi ya leo.
Ah. Yaani naweza nikwambia hivi. Ndeza nikaimba hivi. Ah. Mbona kama watu wana Mungu wanaingia kwenye kichwa changu vitu naanza toka toka sielewi.
Au unamwona Morrison mbele ukiangalia, au unasikia ile nasikia kelele huko.
Ah! Inakuja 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 inakuja.
Vipi songe la Simba unalikubali ulikubali?
Ya wapi gani hiyo?
Ile nasikia kelele huko.
Sasa yangu mimi nakuja.
Hawaamini macho yao.
Yangu mimi nakuja nayo ndio nakuja kufunika hiyo. Sijui unaelewa? Eh?
Ya Simba vipi unaionaje?
Ah, mimi sijasikia hata kwa sababu haina wanamuziki wanaimba. Wale wanamuziki wanaimba ile nyimbo wana level kweli. Wana mavokumu. Eh? Sijui kama wana mavokumu, kama wana mavokumu basi watakuwa wanaweza, lakini kama wana mavokumu swaga kama nani?
Si wanaswaga? Si walivyoimba?
Ah, mimi sijaelewa hiyo nyimbo yao na sijasikia hata, yani nasikia tu ule msemaji wao ni kama vile wanza niambia leo Haji Manara anaimba nyimbo ya Yanga. Sijui ananielewa. Anaimba nyimbo ya Yanga. Kila mshabiki atakuwa anaimba ama nini? Ile ni nyimbo ndogo tu. Lakini kuna nyimbo kama hizi ndio nakwambia yani nasema hivi majirani wajipange. Nyumbani sasa hivi kuna noga. Sijui unaelewa? Majirani wajipange, nyumbani sasa hivi kuna noga. Sitaki kuimba sana kwa sababu watipata after Ramadhani.